Okay, ndio.
Inauma sana kwa kuna haraka fulani yenye Magoha amekuja nayo na kutoa mtihani ambao sipendelei.
Okay, ni basically serikali ya Jubilee.
Unajua wengi hapa nje kijana akimaliza ile form nini class 8 yake, wengi huenda katika ile mpango nzima ya kutahiriwa.
Ndio. Ndio,
Unajua so wengi walitahiriwa juzi tu, juzi tu.
ndio, ndio, kweli ni kweli kabisa. Najua mtoto wa rafiki yangu Tabi alikwenda katika hiyo shughuli juzi tu.
Nasikia hata hawajapona ameongezwa tabu ingine juu ya tabu.
Ndio,
Imagine, sijui kama unaiona hivi.
ni kweli, ni kweli kweli hawakuangazia hayo masuala.
Oh, inachukuaga muda gani ili ipone kabisa mzuri?
Ukiwa kijana kama vile kijana barubaru
Kijana barubaru, nasikia wasee kama sisi, ukijaribu kutairiwa sahi nawe tuonane after 3 months ndio ianze kupona, kwa mbali ianze kupona.
3 months.
Why, why, why?
Manake unajua wewe bado una mawazo yale ya kizee,
Mawazo, uko na mawazo ya kizee nini,
unaweza kufikiria, unajua ukifikiria tu mwanamke kidogo alafu
huwezi, na inauma, inauma
ndio maana unaambiwa utahiriwa ukiwa mtoto mdogo, manake hauwezi kufikiria mambo ya wanawake.
ukiwa mdogo, ukiwa mdogo. So hii yao inapona baada ya muda gani?
Na vijana hawa wale wa class 8 sana sana, nafikiri wiki mbili tatu, wiki mbili tatu inatakana wawe tayari wameanza kuonyesha dalili nzuri za kupoa, dalili nzuri za kupoa.
Wiki 2 3. So tuseme mtihani imerudi hata kabla wapone.
Ah, hawajapoa bado, hawajapoa bado.
Mama yangu, can you imagine uko na uchungu ya loboko, kisha tena KCPE inakuja na 250 yako.
Ndio, ndio.
Sasa haujui usikie uchungu gani.
250 yako, ndio.
Can you imagine? Inauma sana. Naomba Magoha azingatie kutayarishwa kwa vijana, ama watoe mtihani kwa kishajua mtihani inatoka baada ya 2 weeks, wangoje mtihani wasikie uchungu ndio sasa waingizwe kwa kisu.
Ndio, ndio, yes.
Sijui, I don't know which one is which.
Haimhusu Magoha kwa njia yoyote ile. Mipangilio yenu ya kutayarisha watoto wenu mipangilio yenu ya kutayarisha watoto wenu haimhusu Magoha kwa njia yoyote ile. Nyinyi endeleeni tu na yeye anaendelea na kazi yake.
Kwa sababu kutahiri upande wa Western inakuwaga ni mwezi wa 8, ni mwezi wa 8, na hapo tu ndio shida ukua.
Ndio, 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 ndio,
Hapo vijana napelekwa ndani ya msitu mtoni, na unajua ile sasa ni kuchinjwa, kuchinjwa ile si hata kutahiri tu hadi hivi hivi.
ndio, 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 ndio,
Ile ndio sasa hii ya hospitali ya siku hizi umelala na moko umetahiri.
ndio. Ndugu zetu wa Central ilikuwa ni mwezi huu mwezi tu wa mtihani.
Mwezi huu ndio mwezi
Nafikiri ndugu zetu tu wa Central ndio wa change tarehe yao, maanake Jubilee imekuja na mambo tofauti kabisa.
ndugu zangu, kama upangi mambo ya kutahiri ama Kakamega saa hii kwenda Disemba, Kakamega Vihiga yote hama kabisa, kwa sababu Biblia kwanza imesema Mungu atapiga na kupunish kila mtu ametahiri.
Ndio.
Unajua hiyo?
Ati
Biblia imekataa mambo ya kutahiri kabisa.
nani amesema hivyo?
Soma Yeremia 9:25.
Ati
Soma Yeremia 9:25. Mwakideu, wewe unajua Biblia imesema nini kuhusu kutahiri wewe?
ngoja, niko na Biblia yangu hapa.
Yeremia 9:25 unajua imesema nini?
Ngoja, niko na Biblia yangu hapa. Yeremia, ni Yeremia, nasoma ya Kiswahili unajua eh?
Sema, sema.
Yeremia
25.
9:25
Anasema nini?
inasema, siku zinakuja nitakapowaadhibu wale wote ambao wametahiriwa kimwili tu.
Ehe. Ehe. Wachilia hapo, wachilia, wachilia hapo, wachilia. Siku inakuja. Haleluya.
Nitakapowaadhibu wale wote ambao wametahiriwa kimwili tu, asema Bwana.
Ehe. Bas. Bas. Nani amesema wachilia, wachilia injili hapo?
Mbona hutaki niendelee?
Wachilia injili hapo, wachilia injili hapo. Mimi nataka tuzungumzie Yeremia 9:25. Siku inakuja ambao kama umetahiri kimwili tu, mwili tu, lazima utahiri pia akili.
Akili. Kwa hiyo wale waliotahiriwa kimwili na kiakili wako tu sawa, na kiroho pia.
Wako sawa na kiroho.
Okay, so ukitoka kimwili pita straight uende ukatahiriwe akili, ndio direct ukatahiriwe roho.
So ikiwa tu wewe kazi